Na shirika la viwango Tanzania TBS limetahadharisha wananchi hususan wamiliki wa vyombo vya usafiri na mitambo dhidi ya matumizi ya vilainishi vyenye viwango hafifu ambavyo vinaweza kusababisha uharibifu kwenye vyombo hivyo. Mkaguzi wa shirika hilo Bwana Yona Africa ametoa tahadhari hiyo wakati wa ukaguzi wa kushtukiza uliofanyika kwenye maduka na karakana za magari na kushuhudia vilainishi hivyo vikitumika. Katika ukaguzi huo imebainika maduka mengi yanauza vilainishi hivyo viko chini ya viwango karibu na karakana na matengenezo ya magari.
Zoezi linaendeleaje?
Zoezi linaendelea vizuri kama ambavyo tulianza wiki iliyopita. Sasa hivi tunaendelea kwenye hii wilaya ya Ilala na tutaendelea mpaka wilaya ya Ilala itakapokuwa imekwisha. Kutoka hapo tutaenda kwenye wilaya zilizobaki, yani Temeke na Kinondoni, lakini baada ya kumaliza hapo tutaenda mkoani. Kwa hiyo hili zoezi ni endelevu.
Vitu wanatuuzia Kariakoo na wao wanajua, lakini wao wanatung'ang'aniza tu sisi tununue, wakati wanajua viko chini ya kiwango, na mpaka leo hivi tunaingia sisi hasara.
Kama hasara shilingi ngapi imeingia?
Hapa karibia 100,000 imepotea. Wasilete wao kwa jumla, kwa sababu wao watakapoleta ndio watapata watu wengine nao wananunua humu. Kwa hiyo wasilete hivyo vitu ambavyo viko chini ya kiwango.
Na shirika